Pitia wapi sasa? Wapitia wapi? Utauje uharibu gari rafiki yangu. Hasa hapo napitia ndio ubunifu gani? Oh mwanangu nenda.
Acha mdomo. Acha mdomo, mdomo mdomo.
Nenda. Unampiga nani? Unampiga nani?
Nasikia Steve. Funga hiyo gari kwanza. Huu mchongo mimi nakwambia tunapata hela hapa sasa hivi. Watu ni waoga, watu ni waoga.
Mwenyewe yuko wapi sasa?
Oa wazee. Oa. Vipi tena kwenye gari yangu? Mbona mnafunga funga hapa eh? Vipi kwenye gari yangu?
Anasemaje? Acha basi. Nini wewe bwana dharau?
Sasa sijajua shida ni nini? Mbona gari yangu?
Hujajua shida ni kwani usiulize. Unapaki ovyo ovyo haya maji na maji, wewe unaona ni sawa hapo ulipopaki? Ngoja wewe unaona ni sawa?
Hizi sehemu ni kuna sehemu unaweza kulipia ushuru hizi sehemu kweli bro unavyoona wewe?
Wewe anakuambia sisi tunatoza ushuru hapa nani? Ah, NDARO anatuona sisi kina Zakayo. Si, wewe unatuona sisi tuna njaa eh?
Ah, tuelewane kidogo. Sasa naona mnafunga gari yangu matairi, sijajua shida ni nini.
Tusifunge kwa sababu gani? Wewe una makosa? Una makosa kwanza.
Kwa hiyo
Unakubali kosa au unakataa kosa?
Bado tupo kazini boss, hatujarudi ofisini bado. Si ulisema operation iende kwa muda wa wiki nzima mkoani au mkoa wa Dar es Salaam wote. Kwa hiyo hivi ngoja sikuelewa hii kwenye swala la parking tunakamata hadi wa malori au ni vigari vidogo vidogo tu? Ah. Wenye jeuri ndio
Oya, nani? Wewe kwani unasema NDARO?
waitwa ofisini direct wenye jeuri.
Eh? Umesikia? Mtumio huyo hapo.
Mkuu, hebu samani. Kuna mtu namkamata hapa. Lakini ningependa nimwombee radhi kwanza, usichukue hatua kubwa hivyo. Namuona kabisa ni kijana mwenzetu, ni mpambanaji, mtafutaji bado. Nimejua kama ni kijana, sina ni muone nani mpambanaji. Hebu ngoja tumsikilize. Ngoja tumsikilize tuone kama ataidharau serikali au la. Akiheshimu tutajua tunafanyaje. Ila akitadharau sasa hapo ndio tumuonyeshe upande wa pili wa serikali. Niko na Steven hapa, niko na Steven in charge. In charge, in charge. In charge Steven. In charge. Niko na in charge hapa.
Naam.
Ngoja basi nimpe maelekezo in charge kama ulivyosema.
Ah, sawa. Wewe NDARO kama nakuwa mbishi tumfanye.
Kituoni ngoja. Unasikia in charge?
Naam.
Mimi naomba tuloki gari lake kwanza ili kama bado analeta usumbufu.
Hapana. Hapana. Usiloki gari kiongozi. Tumsamehe.
Hapana.
Kwani yeye kaomba samahani sana. Hapa nilipokuwa naongea naye alikuwa amekuwa mpole, hajawa mkali.
Wewe. Ngoja nikuonyeshe mkeka wako.
Sikia.
Ngoja nikuonyeshe mkeka wako.
Unasikia bro, sikiliza basi. Mbona
Ah.
Unadaiwa madeni ya parking. Si ni watu wa TARURA.
nisikilize basi viongozi, sikize viongozi.
Ngoja.
Muonyeshe mkeka, subiri uonyeshwe mkeka.
Ngoja nikuonyeshe mkeka wako. Taja majina yako matatu.
Hebu tusikie huko basi.
Hebu nisomee plate number.
Tusikie
Nani? Wewe bambishi, umewahi kuuza simu makumbusho au?
Nisomee plate number.
Hamna, hebu tuongeeni basi swala la gari.
Mama dede.
Wewe nitajie plate number yako.
Ni D basi hii ni DDK.
Anadharau.
Ha?
D
DDK. Ongea naye basi kiongozi.
Pale ulikuwa unafanya
Mimi pale nilikuwa napata chakula kwa gari nimelegesha tu mara moja.
yo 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 yo.
vipi? Deni lake ni kubwa.
Kubwa afu sema anazo parking sehemu za ajabu kweli.
Alipakiwa.
Tabata unaenda kufanya nini?
Eti Tabata ulienda kufanya? Una faini ya Tabata.
Ngoja.
Ulifuata wewe Tabata hujaenda kusali wewe. Itakuwa kudanga ukondo kumekupeleka Tabata mjinga wewe.
Tuongee basi. Kiongozi.
No, unamshika achia shati, nani bega.
Tuelewane basi, tuelewane.
Haya, hebu mtolee control number hapo. In charge toa control number.
Nani? Kwani?
Bro, basi ongea na mwenzio basi.
Sikia. Pale ulikuwa unafanya nini pale?
Mimi nilikuwa nakula, nimeegesha tu gari mara moja, nakula tu mara moja na kutoka. Yaani sikuwa na mpango mimi kukaa muda mrefu.
Unakula na madeni, unakula na madeni. Kulipia madeni utaki.
Chakula wanauza shilingi ngapi?
Chako unauza 3,000 tu pale.
3,000.
3,000 nini unakupa nini nini?
Vipi maelekezo yote yapo pale.
Wewe ulikuwa chakula gani?
Tuongelee ili basi liishe viongozi.
Pale ulikula chakula gani wewe?
We!
Tuongee hapo, umeshiba wewe. Yaani tunaongea umeshiba alafu unatuona kama wajinga. Pale tu, nani? Hebu tuagizie chakula pale tunatule hapa.
Mnanisaidia. Basi.
Msikilize dada. Dada!
Dada,
Tuagizie pale chakula tuna. Shinga nani chakula kipo?
mnahitaji chakula gani?
Haya sawa. Dada ngoja nikale kwa ongea naye.
Hebu sikia.
Utalipa? Utampa hela?
Aina, hebu niache na kiongozi niongee naye mara moja basi. Wewe tangulia. Unasikia kiongozi?
No, usinivute hivyo, unanimudu.
Hamna sikumudu, unasikia?
Hebu sikia.
Hebu nisaidieni kijana mwenzenu bwana, mimi hela sina.
Ngoja nikwambie sasa kitu kimoja. Ngoja nikwambie tu kweli. Sisi tumeangalia hapa, hii tatizo lako ni kubwa sana. Nikupeleka kwa viongozi wenyewe kabisa kule hivi itakukosti.
Ndo nakuomba.
Mimi nitakusaidia. Itakukosti. Kwa hiyo wewe angalia mwenyewe kama kijana unafanyaje sisi kutupunguza makali.
Sasa basi mimi nachoomba tukapate kwanza chakula tutaongea, tutajua tunaongea vipi.
Hivi nini wanauza nini pale?
Wanauza wali wao mzuri tu. Wali wao mzuri.
Ni wakamsamba au nini?
Sijajua, wewe utajionea tu pale.
Hebu tuone pale. Lakini hii gari haitoki hapa.
Hebu tukapate chakula kwanza.
Hii gari haitoki hapa. Sawa.
Acha bana kono lako tena unatia kwenye chakula mjingani. Dada. Sisi kidogo ni watu wa nani ukamataji, hamna sehemu unaweza kutafutia ujificha ficha tukakaa.
Labda mkae hapo.
Sehemu ya pembeni bwana, nakwambia nataka kuingia ndani.
Hapo unajicholesha bwana.
Kwanza pale. Kwanza pale.
Hapa fresh yetu.
Nikwambia.
Ndio.
Hapa analipia chakula.
20,000. Wewe hawezi kutuzidi ujanja wewe. Twende basi.
Umeona hii kazi ninavyolipa?
No?
Hapa ni kujifanya TARURA mpaka tunatoboa. Mimi nikwambia uchawi ni hivi tu, wanajua ni TARURA kweli.
Ndaro kazi ya watu tubadilishe jina bwana, tumejiita pakubwa bwana TARURA.
Au tujiite Zarura. Au tujiite wakuzurura, yaani mchongo ni ile lula tu.
Ndaro ni lijinga. Twende TARURA. Sasa kaa hayupo.
Eh?
Ndaro jamaa kaondoka yule.
Njoo uone. Umeona ujinga wako?
Unini?
Unini kwani hujasikia unakaa unakazania chakula? Chakula tungeenda kula nyumbani huko.
Asa Steve, kati ya mimi na wewe naye anzisha mada za chakula kwa yule jamaa. Mimi ndo nimekuwa mkosefu tena. Hivyo una akili timamu kweli? Alafu Steve,
Umekula nani umesema ni nini Ndaro? Umesema rudia tena.
una akili timamu kweli?
Ni na nini? Wewe nani unataka kulia?
Brother.
Unataka kulia.
Sorry. Eti hujatuonea gari kwa limekaa hapa nimefungwa minyororo na madududu hapa.
Eh? Uendelea kulinga hivyo hivyo rafiki, dunia baba yako. Jinga utakuta si ndo tutakao kuzika wewe, hapo tunakuuliza sasa umejikausha kama mnara. Chizi nini wewe? Mwenzako naye huyu wewe ulikuwa tunafanyaje? Tunafanyaje na kuuliza mbona unakaa na nani?
Alafu usiniulize kama unanimudu.
Ni siku lini ukishavaa hichi kikofia unakuwa na gundu mjinga wewe, ni mpumbavu unamchekea nani?
Unaona nataka kunichukulia poa Steve.
Wewe sasa hivi nimejifunza ngumi
Kaka samahani.
Oa.
Ndaro, dakika hizi na kuchafua.
Kaka samahani, hela chakula.
Ngoja, wewe naye vipi wewe?
Eh?
Hela chakula.
Hajakufa yule?
Mimi napewa hela ya nani?
Kumbe tumedhulumiwa wengi.
He. Mimi nataka hela ya chakula jamani. Hii ni biashara.
Aliyekwambia ngoja dada tunakunukuu. Wewe mwanzo alisema alisema fanyeni wape nini hawa?
Wa kwanza kuja si wewe waliosema wanataka chakula.
Aliyesema atakupa hela ni nani? Si yule aliyekusema nakupa.
He, mimi sitaki hivyo, waliokula ni nyie, naombeni hela ya chakula.
Dada, ngoja.
La sivyo ile
He.
Dada sikia.
namba, ngoja nikusaidie ile namba yake ilikuwa
Steve. Ah, wewe ngoja.
He.
Wewe usimfokee sasa.
plate namba yake ilikuwa
Sikia dada, mimi naongea kistaarabu. Mimi naongea vitu vyenye maana. Natumia IQ kuongea. Yule jamaa yuko hapa, sisi ni watu wa system. Tulikuwa tumemkamata, sawa? Alikuwa na makosa, tulikuwa tumelock gari kila kitu. Sasa kwenye hela ambayo inatakiwa alipie ushuru, kuna hela tu ya kula mle. Sikia sasa mimi naongea na guna tena rafiki yangu.
Mimi sitaki kujua mnafanya kazi gani.
Mwisho wa siku nitakuwa naacha
Mimi ile ni biashara.
sawa. Kwani kuna mtu kasema sisi sio nini, hii ni nini?
kufafanua.
Kakangu
Hata na tushaona wewe biashara yako ndo nzuri ya wenzio mbaya.
Yaani
Akia mtandao ndalo
unasemaje kaka?
si tunakuelezea kuhusu hii
huyo biashara yake yeye nzuri,
Hey,
biashara.
sisi mbaya.
wewe kaka samahani. Mnanipa hela mnipe?
Ngoja basi.
Tumekula hasara dada, ilibidi tupe sisi karibu 29,000.
Hiyo ni biashara, mnaniharibia mtaji.
Kaondoka. Ah.
Hey.
Unadai shilingi ngapi?
Wewe hujauza toka asubuhi yetu unakiranga na sisi wewe.
Na kidanga na 6,000.
Sasa
Saa ni mbili wewe utafilisika wewe.
We!
Eh? Mbili
ngoja.
Ile ni biashara mimi nimeajiriwa pale. Nyinyi mnakuwa
Hiyo 6,000 dada. Jamaa sioni anapita pita hapa. Akupe hiyo hela, ukate 6,000 yako, alafu ile baki tutaipitia.
Ah, wewe naona unanitania. Unanitania, naomba mnipe hela.
Steve, mpe simu.
Sasa sikia nikwambie. Utakapoleta hela yangu ndio utakuja kuchukua simu yako.
Kachukua simu. Wewe kachukua simu na muangalia. Wewe. Kumbe nakuogopaga bure tu wewe. Mtoto hakika anachukua simu na muangalia tu hivi hivi. Wewe sikia, Ndaro wewe mimi ndo nishavurugwa kabisa, mimi usiniguse. Nakuogopaga bure tu mtoto wa kike wewe. Dema anachukua simu na muangalia. Umesikia? Mimi ndo usiniguse kabisa, nishachafukwa hadi akili. Dadeki. Akili imechafukwa, mwili umechafukwa. We kumbe mtoto mdogo tu, mtoto wa kike Fatuma wewe. Mjinga, mimi usinifuate kabisa.
Nyie mnafanya nini hapo?
Wewe ndio tuambie unafanya nini hapa?
Yaani nyinyi mmeona eneo la wazi basi mnafundishana fundishana mnavyotaka, si ndio? Umesikia?
Ah, basi wanafundishana. Wanazugazuga, wanazunguka hapa hadi giza liingie, wafanya wanaojua wao. Mnasubiri giza eh? Sehemu ya michezo nyewe mnafanya michezo ya kijinga, si ndio? Hii sehemu kwa ajili ya michezo ya afya, nyewe mnacheza michezo yenu ya kijinga.
Kwanza wewe mnafundishana gari, veko yuko wapi? Kwa sababu mkiwa mnafundishana lazima veko awepo pembeni.
No, au nyewe hii ni VETA wapi?
Beta ya wapi?
Kwa sababu tu mna kigaligali chenu hiki, mnavunja sheria, mnafundishana bila kuchukua
Samani.
Unafikiri waliofungua sehemu za kufundisha za maveta unaona wao ni wajinga eti?
vibali.
Wewe kwa nini unamfundisha mtu gari kinyume na utaratibu? Fanya hivi kichwa tu. Eh? Hata nywele huna. Utakuwa na akili. We mwana ha? Viatu hujavaa.
Kavaa suti.
Unaendeshaje gari bila viatu? Afu nyinyi mna makosa mengi ukiachana na sisi usmart nani hii babani kamata kamata magari yanapaki vibaya sisi wewe.
Samani ndugu zangu.
Sio samani. Ah, kumbe mnyonge. Sio samani. Hiyo samani ndio tulikuwa tunahitaji kabisa. Samahani peke peke yake sisi wewe. Wewe.
Tungeelewana basi. Kama vitu vinawezekana kwa nini tufanye mambo ya
Sikiliza. Wewe kipara, nisikilize vizuri.
Nani mkuu? Ongea naye. Mimi huyu ndo in charge. Mimi ni msindikizaji tu. Nisiseme sina maamuzi, sina uwezo wa kuamua kitu chochote. Faini zote anapokea huyu, vitu vyote na nile seni kila kitu mtaka nani mmalizane na huyu. La sivyo anakuandikia.
Wewe nisikilize vizuri, sawa? Ukiangalia uwanja kuna baskeli, kuna pikipiki, kuna gari.
Hakuna.
Mbona nyinyi mmeleta hili toroli lenu? Watu wenye magari wameshindwa kuja kuleta hapa, unakuja wewe kuleta hili guta lako hapa hapa katikati sehemu ya michezo. Sawa, ni sehemu ya michezo lakini sio ya kufanyeje? Ya kuchezea, sio unanielewa? Ndio maana taifa letu halitoi watu wenye vipaji vya michezo, kwa sababu viwanja vimetengenezwa na serikali kwa ajili ya kufanyia mambo ya michezo. Nyinyi mnakuja kuendesha maguta yenu hapa. Na wewe dada, nisikize vizuri. Unaitwa nani? Mary. Una umri gani? Miaka? Wewe ndio unataka kufuata sheria.
Samani bro, samani bwana.
Mimi sio bro wako.
Sawa. Ngoja, wewe unamuulizaje mpenzi wangu maswali hayo?
Sikiliza wewe kipala wewe. Mpenzi, mnaweza kuleta mahusiano. Nani hana mke? Nani hana mke? Nani hana mke? Eh? Haya sema, wanataka tufanyeje? Yasifike mbali.
Hivi ni vitu tu vya kutambulishana. Wewe ni nani na mimi nijitambulishe nani? Tuelewane, kwani tatizo liko wapi?
Sisi kamata kamata watu pake vibaya.
Wewe unataka turudie tena tukwambie wewe bwana. Mimi nimekuonea huruma, nimechoka sasa.
Sisi kamata kamata.
Nakwambia.
Bwana, haiwezekani bwana.
Bana, wewe dada. Eh? Hebu ongea neno.
Neno la mwisho la pamoja. Nyie la kufanya nini? Tuacheni sisi tuondoke. Sababu si mshatukataza. Kwani nyie kazi yenu kukamata tu? Eh? Kwa nini mnakuwa hivyo?
Umesikia?
Eti nyie mmetuma nyie kazi yenu kukamata tu watu. Haya basi fresh. Kama mmeamua fresh, tupelekeni sisi kituoni.
Tupeleke kituoni.
Tupe kituoni. Utatoka wewe. Acha acha, utatoka. Utatoka.
Tusiwe.
Unaenda kunyea debe wewe.
Wewe una familia.
Wanajua manyapara wewe. Kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Chukulia kama ni sehemu ya kuchekea hii.
Wewe si una familia. Wewe mbona oa. Unatembea na wanaume wasiokuwa na akili timamu. Mtu una akili timamu unaanza kuambia watu eti tuko pekee.
Unatembea naye yupo tano kana manga manga hana hata nani era.
Sisi
Bei. Ngoja nimpigie afande Alidi kwanza.
Ndaro na wewe mpigie, shika.
Mpigie na wewe ndugu.
Shindani kwa wapigia wakubwa, si ndio?
Pigie kiongozi. Sasa.
Afande Alidi. Sasa hizi bwana. Ah, pole kwa kusumbua bwana. Nina changamoto kidogo imenitokea hapa uwanjani. Hawa vijana nahisi ndugu zenu hawa wa TARURA hawa wamenizuia hapa.
Unasikia, kata simu tukwambie kitu. Wewe.
Ah, vitambulisho eh?
Mkate.
Ah.
Leta hapa niongee naye. Leta.
Ah.
Leta niongee naye.
Nilikuwa naomba nipate vitambulisho vyenu.
Sawa, wewe simu siko hewani. Nani?
Halo?
Kiongozi. Usimpigie kiongozi, acha.
Bwana, naombeni vitambulisho.
Vitambulisho nani kakuomba vitambulisho wewe?
Bosi hajakuomba leseni.
Unatuomba sisi wakati sisi hatujakuomba leseni.
Leseni yako iko wapi?
Leseni yangu mimi ninayo, naomba vitambulisho vyenu.
Ngoja.
Liko leseni iko wapi?
Jamani.
Umesikia?
Halo?
Hebu tuacheni basi hawa.
Ngoja tuache aishe. Dada alikuwa anakufundisha.
Hebu ngoja ngoja ngoja
Halo?
Acha kamba sasa, kamba imekufanya nini?
ngoja kwanza basi.
Tumwachie.
Wamesema tukusamehe. Basi.
Tusimfanye chochote.
Kimbia kwenye gari.
Mimi ndo nikimbie.
Ah, basi. Sawa.
Haya sawa kiongozi, tunamsamehe. Dada, ukifundishwa uwe unaelewa, sawa? Yameisha. Siku nyingine hatutawasamehe, naomba kamba hii. Achia sasa, nguo imekufanya nini ndugu?
Hebu tulia tulia, tunaelewe sana.
Haya haya.
Tunaelewe sana, tunaelewe sana.
Piga hela yako baba. Piga nini si shida nini?
Naomba vitambulisho.
La sivyo.
La sivyo nini?
Ndaro, unaenda wapi sasa?
Ha ha ha.
Wewe.
Ehe. We we we, kwa nini mwenzako anakukimbia?
Nashangaa nakimbia nini wewe?
Hawa wezi.
Umesikia? Wezi wa nini?
Wezi nyie.
Nyinyi kule watu wa TARURA nyinyi?
Nani? Nani utakulisikia vibaya, tumesema watu wa dharura. Kumbe hukusikia. Hapo nikwambia kitu, umesikia?
Ah, kwa hiyo mnanifanya mimi masikio yangu mabovu, si ndio?
Afu
Nyinyi si mmetuzuia kabisa, mmezuia na gari kabisa. Nyinyi.
Mimi nakwambia hawezi.
nani mwizi we dada, acha tu tunaongea wanaume na wewe unaingilia kati.
Ndio.
Ni mwizi na nani mwizi?
Kwanza jambo tu la mwenzako kukukimbia, dhahiri shahiri ni kwamba nyinyi ni wauni.
Umesikia dada?
Tena nyinyi ndio mnasababisha serikali ionekane inafanya mambo ya ajabu. Kumbe ni wapumbavu wachache tu ambao mnaiharibia serikali. Hii serikali ya mama haihitaji mambo ya kipumbavu hata kidogo. Kwa nini mnaita uhuni?
Da, njaa tu.
Au sio?
Si njaa tu sometimes wewe haujawahi kukutwa na kipindi kigumu kama. Umesikia? Tuonge.
Wewe usinishikeshike hivyo wewe. Sasa hii itakuwa fundisho kwa watu wachache ambao wanaiharibia serikali kama wewe. Tuondoke.
Acha wewe bwana unanishika mimi naumwa shingo. Navuta vuta hivyo. Anani alafu ba mdogo alikuwa anatafuta kigali kidogo hivi kama cha kununua. Unauza. Nani? Dada. Njoo tuongee huku bwana. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio na hapo nishike. Kumbe mume wako mkali hivi wewe.
Ah, si ulisema mnataka mmalizane wanaume kwa wanaume, mwanamke nisiingilie.
Si mwanzo makosa yangu mimi basi nisamehe, niombee msamaha.
Aka, havinihusu.
Wewe mke wako ananiombea msamaha kwangu bwana. Tunaondoka. Aisha ananishika eti. Acha kunibeba hivyo mwanamume mwenzio.
Bebe, njoo nikufungulie.
Ananibeba serikali.